Ngao ya Jamii imerudi kwao.
Yes. Kwanza kabisa alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Tumeona mpira, mpira umeisha salama. Ndio matokeo jinsi ambavyo yalivyo. Ina maana mpira haina haja tena kupigiana ngoma. Mpira una matokeo mangapi inajulikana. Lakini kabla ya yote niwafahamishe Zanzibar, Dar es Salaam, Kigoma, Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, Afrika na dunia nzima kwamba mzee wa Saluti sasa hivi ameanza kozi ya ukocha ambayo sasa hivi nasomea grassroots na CAF Diploma D.
Okay.
Nikitulia, nikiwezeshwa nitaenda huko CAF C na kuendelea, na hii yote ni sapoti ya ndugu zangu naibu waziri aliyopita wa mambo ya nje Cosato Chumi na Mohamed Gadari ambao waliona bwana, wewe una kitu, mbona unazungumzia mpira vizuri, mnenda kasome. Na katika kusoma kunahitaji mambo mengi sana, yani una asubuhi mpaka jioni.
Yes.
Kwa hiyo ni hivyo. Sasa hivi nimetoka kuzungumzia mpira kishabiki. Sasa hivi nataka nizungumzie mpira kiufundi.
Kiuchambuzi.
Aha, sasa hivi kwa sababu kwa nini nimechukua kozi ya ukocha? Nataka niukomboe mpira kwa mashabiki. Yaani sitaki kuwa mashabiki kama wale wakina Kevo Machawa. Nataka niwe mshabiki ninapoona jambo, naona hili jambo tunafanyeje ili tutengeneze. Ni kwamba tumefungwa. Kwa nini tumefungwa? Kwanza tumefungwa kwa sababu moja ni kutokuwa comfortable na mechi hii dhidi ya mpinzani wetu. Unakumbuka ile mechi ambayo tuliocheza na mtani wetu hapa, tukatoka naye bila bila, ambayo tukadhulumiwa bao. Sawa. Ile mechi jinsi tulivyocheza, leo mtani wetu alivyocheza mechi hii ni kama alikopi na kupesti kwetu. Kwa sababu gani? Mtani wetu aliangalia Chama, Libasse Gueye na Enset Aura. Hawa ndio tunasema ni engine ya timu. Kwa hiyo sasa je, tutawakabili vipi? Tutawakabili kwa kuwafanyia dictation kwamba tuwaharas, tusiwaachie wachezee mpira. Ina maana dakika 10 za mwanzo Simba Sports Club ilitawala mpira vizuri sana. Lakini mtani wetu akaona tunafanyeje? Akaona kwamba hapa inatakiwa tumfanyie dictation huyu, tumpressurize. Ina maana baada ya kugundua hilo tu mtani wangu akawa anakuja, akawa anakuja, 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 anakuja. Ndio maana kila pasi ambayo iliyokuwa inapigwa, kila pasi iliyokuwa inapigwa, angalia Yusuf Kagoma, pasi takriban 6 nilikuwa na hesabu. Alikuwa kwanza akipokea mali haangalii mbele, asilimia kubwa anaangalia golini kwake. Ndio maana kuna ile inaitwa pressure pass. Alikuwa akipewa mpira hapo hapo anapiga. Kuna zingine ilikuwa hayupo comfortable. The same to Chama, kila akitaka kuchukua mpira mtu huyu hapa. Kwa hiyo ina maana mtani wangu aliponiwin, aliniwin kwa kufanya huyu, hawa sitaki wafanye nini? Hawa sitaki wawe comfortable na mechi hii. Kwa hiyo ndio maana wakatuwini kwa jambo hilo. Baadaye sasa tukaona kabisa timu haitengenezi nafasi. Timu imekuja kuchangamka dakika za mwishoni kabisa, dakika 85, 86 na kuendelea. Kwa sababu gani? Mtani wangu alikuwa ameshaona tayari nina kitu cha kujivunia, acha nizuie, na Simba wakaanza kufanya nini? Wakaanza kuja. Baada ya mpira kuisha, nimeona watu wengi wakilalamika, Doumbia si striker. Kwa kuwa mimi nasomea ukocha,
Unamwonaje Doumbia?
kishabiki utasema hivyo, ila kwa kuwa mimi nasomea ukocha tunasema hivi, forward analaumiwa, forward anahukumiwa kwa chansi ambazo alizotengenezewa. Katengenezewa ngapi? Kapiga on target ngapi? Off target ngapi? Kafunga ngapi? Kakosa ngapi? Tuulizane mimi na wewe, mpira wa leo kuna creation of chances ambao tuliandaa hapa au tuliotoa hapa, ni kwamba hakuna hata moja chance ambayo viungo au mawinga ambao walimtengenezea striker ili kufanya nini, kuwa comfortable.
Ni vile wamezungumza pia na watu, hata mimi nimeona ni kama anashindwa kujiposition vile.
No, ni kwamba Doumbia ni link up striker. Yaani ni yule ambaye anatoka hapa anaenda kule, anatoka hapa anaenda kule, unaona?
Wanavyozungumza wanaweza wakawa sahihi au wasiwe sahihi. Kwa sababu gani? Unamhukumu striker kwa mpira ambao uliompa au juhudi zake binafsi. Leo juhudi zake binafsi zilionekana ni low down, lakini hakupewa chance. Angalia alivyoingia Bakari Msimu. Bakari Msimu alivyoingia tu akawacheza kama namba 9, tukaona kabisa mbona leo anacheza vizuri. Ule uwezo wake binafsi alikuwa anaonyesha, ana nguvu, ana kasi, anapambana. Angalia hata alivyoingia Morris Abraham, tuliona kuna kitu fulani amekionyesha. Lakini pia tu niwapongeze pia watani. Kuna mchezaji ambao nimemuona leo kaperform vizuri sana, Yao Kouassi. Yao Kouassi leo kaperform vizuri sana, fantastic.
Amekuwa ana mwendelezo
Yes, of course, you have to appreciate of what people they are doing. Itakuwa ni unafiki, itakuwa ni roho mbaya, itakuwa ni chuki, usitoe kongole kwa kile kitu ambacho mtu alichokionyesha. Yao Kouassi kawaonyesha mchezo mzuri, lakini pia kuna mchezaji wao mmoja pia alikuwa anacheza winga, simfahamu nani, lakini naye pia kacheza vema zaidi, kacheza vizuri zaidi. Kikubwa kwangu mimi kiufundi game ambayo niliona ni hiyo. Sasa basi, message na ujumbe kwa viongozi wangu wa Simba Sports Club, tunahitaji striker haraka sana kabla ya dirisha halijafungwa.
wa Simba.
Kwa sababu gani?
Anatajwa Mgunda, anatajwa Paul Peter.
Yes, vyote sawa, ili mradi, kwa sababu sasa hivi tuna striker mmoja ambao huyo striker mmoja asilimia wengi bado wameshamwekea nini walakini. Lakini mimi kwa kuwa nina jicho la ukocha nasema hapana, mimi nitamhukumu pale mtu anapotengenezewa nafasi. Kwa hiyo kwa nini tunahitaji striker? Kwa sababu striker ambao tuliokuwa naye wenye timu yao wameshamuuza, Wydad Casablanca wameshamuuza kwa watani zetu. Ina maana tumebaki na striker mmoja. Ina maana Steve Barker kocha analazimika kuchezesha force number 9. Analazimika kuchezesha force number 9 kwa sababu ya nini? Kwa sababu anaona sina typical kabisa striker. Katika masomo yangu kuna principles za football. Kuna principle moja inasema running with the ball, yani unakimbia na mpira, lakini katika hizo principle kuna ball control na running with the ball, ambao katika ball control unaweza kupata passing na receiving. Sasa leo running with the ball tulikuwa tunakimbia na mpira, kitu ambacho ni hapana.
Dakika 15 ni kama
Of course dakika 15 kama 10 hivi vizuri sana.
mmekimbia vizuri. Ila finishing ndio
Yes, finishing ndio ilikuwa bado tunacheza sisi wenyewe, lakini hatupati matokeo yale ambayo tuna. Ndio maana nakumbuka kipindi nipo form 3 chemistry tulisoma topic moja, wanasema unachukua solute, una plus na solvent, unapata solution. Kitu kama hicho tulikuwa hatuna. Kwa hiyo hapa hii ni wake up call ya kuangalia tunafanyeje. Mwalimu atakuwa ameona, mwalimu kwa maana Steve Barker atakuwa ameangalia tunafanyeje, tumekwama wapi ili tuendelee na ligi. Huu ni mwanzo, kwa hiyo wana Simba wasikate tamaa, hii ndio timu yetu, tumepoteza. I think next time will be better, ndugu yangu.
mmekubali kwamba ngao tumepoteza tena kwa mara nyingine.
Of course, mimi binafsi
Uhaba hivyo wa miaka mingapi mpaka sasa?
I said na takriban miaka 4. Yes, ni minne kwa sababu yes, ni miaka 4, ni miaka 4 nimepoteza. Kwa hiyo kwa kuwa sasa hivi mimi timu yangu ninayo timu nzuri sana, kwa sababu usajili niliofanya ni wa kufanya nini? Cosmetic surgery, wa kujazia jazia.
Kujazia jazia nyingi.
Ndio maana hata leo nilipokuwa naangalia yule Jabari mchezaji mzuri sana, lakini weakness yake slow. Kwa sababu gani? Anachukua mali katika kuachia mpira, ana passing, high accuracy of passing, yani yuko vizuri sana kwenye kupiga pasi, ila maamuzi ya mwisho ile ni chukue pale twende haraka, nimeona ni kuna uzito ndani yake.
Na hilo ni tatizo kwa wachezaji wengi wa Simba.
Yes.
Tunamwangalia Mpanzu, Libasse, sasa ameongezeka Jabari.
Libasse sio, unajua kuna namba ambazo unasema ufundi wa pasi unatokana na mtu ambaye asilimia kubwa anacheza katikati, namba 6, namba 8. Sasa leo Yusuf Kagoma kila mpira umempalia, Jabari akikamata kweli nani, lakini movement zake wa passing inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo ina maana tulikuwa tunarudi kule kule. Nadhani Tumefanya on target moja kama sijakosea. Yes, tena ni dakika za mwisho kabisa. Kwa mtu ambaye anaangalia mpira kiufundi zaidi, ye mwenyewe ataona kabisa hii mechi nilistahili kufungwa. Kwa mtu ambaye anaangalia mpira akifanya nini? Kiufundi, hii mechi nilistahili kufungwa kwa sababu gani? Sikucheza vizuri ile ipasavyo kwa mwendelezo, ndugu yangu.
Haya, tuishie hapo kwa leo, mzee wa Saluti, time pia.
Basi bwana, shukrani sana.
Shukrani sana.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.